Vipi mpenzi mbunge, karibu kwenye chaneli yetu pendwa ya The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye chaneli yetu pendwa, tunakuomba ama tunakusihi subscribe na pia usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu punde kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi kama vipi mpenzi mbunge, karibu tuburudike kidogo na umbea wa Paula. Basi kama vile mmekuwa mnaona kwenye peji yetu ya Instagram ya East African Parliament kwa sasa hivi, mmekuwa mnaona kwamba Paula hapatikani kwenye duka lake la Paula's Closet, na zilizotufikia ni kwamba ama baada ya uchunguzi wa chini chini hivi kidogo, zilizotufikia ni kwamba Paula hamumuoni tena kwenye duka lake lile, manake amekusanya kusanya na wamehama. Wengine wanasema wamehama, lakini zilizotufikia sisi ni kwamba Paula ameshindwa kulipia kodi. Ni unaambiwa hapo alipokuwa ametimuliwa, wametimuliwa ama ametimuliwa, sijui niseme ipi. So wameshindwa, na hii habari tumeipata na mtu wa karibu sana ambaye yuko kwenye tukio kabisa, ndio ametupa hii habari kwamba wameshindwa kulipia kodi, yani wametimuliwa. Unaambiwa kodi ni milioni 1 kwa mwezi, lakini tatizo ni kwamba Paula halikuwa hana wateja, ndugu zangu, ndo sababu kashindwa, mtoto wa watu kashindwa kulipa. I mean kashindwa kulipia kodi. So kodi ilikuwa milioni 1 kwa mwezi, na bila wateja hiyo milioni 1 utaipata vipi? So naambiwa kulikuwa ni hakuna wateja. So some people I think mostly especially hawa mastaa wanaonanga nikianza biashara sababu nina jina duka la I mean nitapata wateja. It doesn't mean kwanza, manake bidhaa wanazouza ni za kawaida tu kama za wengine, zinapatikana kila mahali, na wao wamepandisha wanauza bei ya juu sana, wakati ukienda huku kwingine kwa kawaida utapata kitu na bei ya chini chini kabisa, na wao wanalipisha bei ya juu kabisa, utafikiri something special, wakati something very common and something very normal like hizo vitu zingine. So wasishangae wakikosa wateja. Na ndo hivyo bwana, kuwa famous haimaanishi kwamba unapata wateja automatic. Pia na bidhaa zako ziendane na bei yako, sio kuwa na bei ya juu lakini bidhaa haziendani na bei unayouza. Unajua, nimekuwa nawaza pia mtu kama Lulu Michael, mnaweza mkaona duka lake linaendelea mkafikiria kwamba ni anapata faida sana kutokana na duka lake, lakini mwenzangu ni amjui kwamba bahati yake ni kwamba ana mwanaume mwenye pesa, so hana hata duka lake lisipomlipa hakuna hasara anapata, sababu mahitaji yake anamdumu mume wake. So bwana, anyways, it's none of my business. Nilikuwa tu nataka niwaletee kwamba Paula ameshindwa kulipa kodi na ametimuliwa na wenye milango yao bwana. Na unaambiwa kwanza hata Juma Lokole alikuwa hapo jana ana watu wa makamera. Sasa sijui kama alikuwa ameenda kutafuta umbea ndiye awaletee. Yeah, wacha tutaona kitakachoendelea, ila kwa sasa hivi ni kwamba Paula duka limemshinda, amerudi tena mtaani kukidangisha ama kuuza sura kwenye social media. I think that is what she can do better, yaani kuringisha kwenye social media, that is what she can do better. So kuuza nguo ndo huko kumemshinda ama kuidumu duka kumemshinda. Sasa mimi sijui nani wa kulaumiwa, sijui mama yake wa kulaumiwa, ila sasa ndio mnaona ukweli kwamba pia wakati tuliwaletea habari kwamba duka aliyemfungulia duka alikuwa ni mzee Smoli. So huende ikawa hata hizo mara za kwanza kwanza aliweza kulipa, alikuwa anaweza kulipa mlango sababu mzee Smoli ndiye alikuwa analipa kodi ya mlango. So na sasa manake mambo yame Bumburuka, ndo hivyo, na kodi ikamshindana, ndo hivyo katimuliwa mtoto wetu, mtoto wetu mzuri bwana eh. Haya basi, mpenzi mbunge, asante kwa kupitia peji yetu, na nakuomba basi usisahau kusubscribe na hata kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani, na pia usisahau kuweka comment kwenye comment section kutoa maoni yako, tutapitia na hata kulike pia na pia kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.